Leo nataka kuwafichulia siri kubwa sana kuhusu mimea na niwaambie ni kwa sababu gani watu wanakunywa dawa na wanakosa kupona. Dawa ina masharti yake, dawa kuna mwenye anafaa kuchuna dawa ama kukata dawa, dawa iko na masaa yake. Hizi ni mimea takatifu Mwenyezi Mungu amezipatia uponyaji na sio kila mtu anaenda kukuchunia dawa. Ndio maana watu wengi mnaambiwa dawa fulani ni nzuri, inatibu, inaponya, inafanya hivi. Ukienda ukijichunia dawa, inakataa kufanya kazi. Hizi dawa sio kama binadamu kama sisi. Hizi dawa zinamtii Mwenyezi Mungu na hazifanyi madhambi kama sisi. Na ukienda kuchuna dawa ukiwa na zile vitu nitakuambia, dawa haitafanya kazi na itakasirika na inaweza ikakukasirikia ikaanza kukulaani wewe. Na ndio maana hizi dawa zenye tunanunua labda kwa masupermarket, kwa duka, uwanga lazima tuzisomee kisomo nzuri sana ndio Mwenyezi Mungu aponye. Unaomba, unaambia Mwenyezi Mungu, hii dawa imepita katika mikono ya watu tofauti na hata watu wengine wabaya wana dhambi kubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu itie uponyaji, iponye. Kwa hivyo dawa unafanyia dua. Leo nataka tuongelee kuhusu hii dawa inaitwa lota na Kikamba. Ni dawa moja powerful sana. Kama kuna Mkamba anajua hii lota, anaweza akahakikisha. Lakini saa hizi watu wengi wajui dawa. Kama saa hizi kuna dawa ninazijua, lakini nikitumana nyumbani, si unaona hii nimepigwa video kutoka nyumbani, nikitumana hawajui jina, na mimi labda nilikuwa naijua kuiona, jina nilisahau. Sasa wakati mwingine inanipatia shida, yani unaona watu wazima, watu wazee kabisa na hawajui dawa, jina ya dawa hawajui. Sasa mpaka unashtuka kabisa, unaona watu wenye walikuwa wanajua madawa walisha. Kuna watu wengi na saa hizi naona kila mtu anajua mambo ya madawa, kwa sababu mkishafunzwa venye nawafunza hivi, na nyinyi mnaweza mkaenda mkakuwa madaktari na mkafunza. Lakini ujue kuna tofauti ya mtu mwenye ameenda amesomea dawa, mtu mwenye amelearn kutoka kwa babu yake, na mtu mwenye alipatiwa hiyo kipawa na Mwenyezi Mungu. Wakati umejipata uko kwa wazazi wenye walipatiwa hiyo gift na Mwenyezi Mungu, wakati wamekuchoose ukuwe wewe ndio utakuwa una deal na madawa zao ama wakuhusishe na madawa, si ati wanahusisha kila mtoto. Wanajua kuna kitu iko ndani yako na wanajua kukusoma tangu ukiwa mdogo wakati hujielewi. Wanajua wewe uko na kitu kama yao yenye walipatiwa na Mwenyezi Mungu, na unaweza ukajua madawa na unaweza ukaponya watu, na wanaangalia mkono yako kama inaweza ikatibu. Sasa hapo mmenielewa. Kwa hivyo huyo mtu ako tofauti sana na mtu mwenye ameenda kusoma. Wako watu wawili tofauti. Mwenye ameenda kusoma anaweza akakwambia kuhusu dawa, lakini mikono yake inaweza kuwa haina uponyaji, ama kuna siri za ndani kabisa kuhusu mmea hajui, lakini wewe unajua kwa sababu unaiota na unajua inatoka ndani yako. Kwa hivyo kuna siri hajui. Na hata ukiona tukiwaambia kuhusu madawa, ule mtu mwenye yake ni gift, kuna vitu hauwezi ukasema. Hiyo inakuwa ni siri yako. Kwa sababu hauwezi ukatoa siri, kwa sababu hivyo ndio nyota, hivyo ndio siri zinachukuliwa. Kwa hivyo mtu hujiekea siri zingine. So leo nataka kuwapatia siri moja yenye itawasaidia ndio muweze kupona. Juu naona watu wengi hawaponi kwa sababu hawajui namna ya hii siri. Sawa, alafu nitawaambia hii dawa kazi yake ni nini huko mwisho mwisho. Kwa hivyo kama huja subscribe, subscribe. Kama huja like video already, anza kulike, kwa sababu tutakuwa tunatoa siri moja by one by one hivyo polepole, na huwezi ukajua ni lini nitatoa. Hii dawa inaitwa lota. Na kama venye nimewaambia, sio kila mtu mwenye anajua siri za dawa. Anaweza kuwa amejifunza ama amefunzwa, lakini kuna ile gift Mwenyezi Mungu anakupatia na hekima zaidi, na unajua mmea zaidi ya kila mtu mwenye hajapatiwa hii ka gift na Mwenyezi Mungu. Sasa mmea haukatwi, uko na saa za kukatwa. Mmea hauwezi ati juu sahii unataka dawa umeenda tu saa yoyote tu kukata hapa. Ukienda kwa mtu akufunze, akwambie hii dawa ni nzuri, nenda utafute, uchune, ikusaidie. Muulize hii dawa inachunwa saa ngapi na inafaa ishikwe na kina nani. Kwa mfano, mtu ni mzinifu, mtu ni mzinzi, mtu ni msherati, hauna mume wako, Umetoka huko kufanya umalaya, haufai kushika dawa, wala hiyo dawa ukiichuna haitakuponya. Kwa sababu dawa yenyewe itakukasirikia kwa sababu we ni mchafu. Wewe ni mchafu. Na hizi dawa zenye unasikianga Mwenyezi Mungu amezitia baraka ndani yake. Dawa unasikia inatoa nuks, inatoa mashetani, inatoa vifungo, inatoa vitu nyingi sana. Huwezi kwenda kuishika wewe mwenyewe ukiwa mchafu, wewe mwenyewe ukiwa mzinifu, wewe mwenyewe ukiwa msherati, wewe mwenyewe uko na dhambi za kila aina, unaenda kushika dawa. Na ndio maana dawa kitambo zilikuwa zinaenda kuchunwa na watoto wadogo ambao hawafanyi usherati kwa ufupi. Dawa, kuna wakati ukiwa mchafu uko na period mwanamke haufai kushika dawa, itakasirika. Ile dawa ni takatifu, itakasirika. Yaani ile dawa si ati ni takatifu, mtakatifu ni Mwenyezi Mungu. Yaani ile dawa inataka usafi kwa sababu inaenda kukuponya na Mwenyezi Mungu ameitia uponyaji ndio ikuponye. Sawa. Dawa iko na masaa yake. Uliza mwenye anakupatia dawa, hii dawa inafaa ichunwe asubuhi na mapema kabla ile emwe. Kuna ile maji ya usiku kama haijatoka kwa mmea, iwende uichune saa hiyo, ama inafaa ichunwe jioni 6 wakati jua imezama. Uliza mtu hivyo, muulize sharti za dawa. Hizi ndio zile vitu nyinyi mnakosa kuambiwa, ndio mnaona amponi. Kila dawa iko na sharti yake. Hii chuna saa yoyote, hii unaweza ikachunwa na nini, lakini dawa yoyote yenye unaenda kutumia ikuponye, ni lazima umekishua wewe sio mzinifu, yani wewe sio msherati, wewe sio malaya. Wewe kama umefanya tendo la ndoa na mume wako, amuka uoge. Uende uoge, utoe hiyo janaba, alafu uende uchune dawa zako, utengeneze dawa ukiwa msafi, hata dawa mwenyewe anafurahia, ana release ile uponyaji Mwenyezi Mungu amewapatia. Ndio mnaona hamponi. Hiyo je, mnajua mshaiambiwa na mtu? Na dawa iko na masharti yake, na dawa haishikangwi na kila mtu, na ndio unaonanga wazee walikuwa wanakutengenezea dawa. Kwa mfano kama mimi kwetu, mimi ndio nilikuwa nashika dawa za Babu Elijah, yeye mwenyewe anajua hiyo sababu na mimi naijua. Na mkono, si kila mkono unatengeneza dawa. Mimi nilikuwa natengeneza dawa, lakini mtu mwingine hakuwa anakubali amtengenezee dawa kwa sababu niliwaambia wanajua na wanasoma ni watoto wa gani wako mikono yao iko na uponyaji. Na siri zingine nyingi zenye nimewaambia huwezi ukasema neema zako zenye Mwenyezi Mungu amekupatia kiholela holela. Kwa hivyo ukijua sharti za dawa na unafaa ushike dawa namna gani, utapona. Ndio unaona watu wanatumia kivumbazi badala iwatoe nuks, haitoki. Watu wanaenda wanatumia hata chumvi badala ikutoe nuks, haitoki. Yaani kila kitu ukifanya mbona haikui? Wengine wakifanya inakuwa. Kwa hivyo dawa inapenda usafi. Kama unajua umelala na mume wako, mume wa ndoa, si kichokora, mume wa ndoa, hiyo iko sawa kabisa. Unaweza ukashika dawa, wewe hauna dhambi, yaani hujafanya usherati. Ile kitu utafanya ni kwenda kuoga janaba kama uko na hiyo janaba, alafu uende uchune dawa zako ukiwa msafi, uangalie dawa ni ya kuchuna saa ngapi. Kama ni ya dawa nyingi zinatakanga unachuna asubuhi kabla ile maji ya usiku haijaisha. Yaani asubuhi ukienda unapata kila mmea uko na unyevu unyevu, uko na maji. Ehe, hiyo dawa inakuwa imebeba baraka kama zote. Ama jioni jua ikizama, nenda uchukue dawa zako vizuri, funga dawa zako vizuri, zieke mahali pazuri, isishikashikwe na kila mtu mwenye anafikiria. Dawa wanga ndio unaonanga watu wa dawa wengi kama wa mababu walikuwa wanakutengenezea dawa, anakupatia kama imetengenezwa. Juu anajua akikupatia hii dawa uende utengeneze hautapona. Juu wewe ajui uko vipi na hali yako iko aje. Sawa. Na kama uko na period, kuna baadhi za dawa haukuwa unazishika kama unazitengeneza. Zinahitaji usafi wa hali ya juu. Hii dawa imepatiwa uponyaji. Hii dawa hizi ukiona mmea kama hii iko na malaika wa kuichunga hiyo mmea. Na ndio niliwaambia kuna dawa ukikunywa majini hawapendi, kwa sababu hiyo dawa kwanza umeichuna ukiwa wewe msafi. Niliwahi waambia watu walikuwa wanatoka nchi za mbali sana kukuja kwetu kwa sababu ya kutibiwa na Babu Elijah. Mbali sana, mbali. Hata niliwahi ona wazungu wamekuja kwetu kwa sababu ya kutibiwa na Babu Elijah. Sasa, hii dawa tulikuwa tunaitengeneza namna hii. Hii dawa ni midawa ya tumbo.
Pamoja na ugonjwa ya aina yoyote yenye iko kwa mwili yako inaenda kufagiliwa. Iwe ni kufungwa umefungwa, iwe umefanyiwa vibaya, kwikwa nai, kufanyiwa vibaya, kufungwa, kurushiwa vitu mbaya. Hii ndio dawa yenye ilikuwa inatumika ya kukunywa. Sawa. Hii dawa unachukua, unaikata majani yake na uwanga ina grow vizuri. Si mnaona sahii hakuna mvua, kumekauka. Uwanga ina grow vizuri na kuwa nyingi. Utachukua majani yake, uende uweke kwa kinu, uibonde nde, ubonde, ubonde, ubonde. Sawa. Uchukue hasali, ile hasali mwitu, hasali mwitu, ile pure, uende yenye itolewe saa hiyo saa hiyo, asali mwitu ni dawa. Uchanganye na hasali. Uende uchukue miwa. Babu yangu alikuwa anafanya hivyo, lakini saa hizi utafanya hizo vitu zote. Uende uchukue miwa. Babu yangu alikuwa, mimi ndio nilikuwa na kima na bonda hizo miwa mpaka zinatoa ile maji yake. Sawa. Alafu unaweka kwa sufuria. Unaichanganya, unachanganya, unachanganya. Lakini hii dawa huwa hailali. Ikilala inaharibika. Inakuanga ya every day. Utakuwa unatengeneza hivyo kila siku. Sawa. Hii dawa ukikunywa, my friend, ambia Mungu kama kuna vifungo zimefungwa, ifanyie dua. Kama unataka ikutoe vifungo, ikutoe sihiri, fanya dua.
Yeah.
Na unaichanganya na hailali na inajivutanga hivi kama makamasi. Ni powerful sana kwa shida yoyote ya tumbo. Uko na uvimbe tumboni, uko na kansa ya tumbo, uko na vidonda za tumbo, tumbo inauma, tumbo ya infection, unaumwa na tumbo ya figo, zinatibu figo, kutoa mawe kwa figo. Nzuri kabisa hii dawa guys, na at the same time hii ni dawa ya nguvu za kiume, hii ni dawa ya kufanya wanawake wazae. Ungekuja ukiwa na shida yoyote ya kizazi, hii ndio dawa Babu Elijah alikuwa anakupatia. Na hii ndio dawa wanaume wenye walikuwa wanalemewa na kufanya tendo la ndoa, wanaume wenye walikuwa wanalemewa na kuzalisha, hii ndio dawa walikuwa wanapatiwa. Hii ndio dawa walikuwa wanapatiwa. Kila siku wanaandikiwa kunywa vikombe 2 per day ama 3, inategemea na kiasi ya dawa. So walikuwa unatengenezewa na unaitengeneza kila siku. Kwa hivyo kila siku walikuwa wanaikujia. Unaona, kila siku unakujia hii dawa. Juu ikilala inaharibika. Ndio nawaambia ni dawa powerful sana. Ikilala inaharibika. Sawa, hii dawa. Hakuna mtu alishaigonjeka ati unasikia mtu ati amelemewa, sijui mtu ako na hizi magonjwa. Mimi nimeanza kuzisikia saa hizi, ati vidonda za tumbo, sijui uko na nini, vitu nyingi, na ni nzuri kwa hormones. Inatibu magonjwa mengi sana, mengi, tena yale magonjwa sugu. Unasikia yale magonjwa sugu, kama umefungwa. Sasa hapo kama unataka kutoa sihiri, vifungo, kutoa majini, kutoa nini, sasa hapo ndio napo mtaingia kwa maombi. Ndio sasa Mwenyezi Mungu aweze kukutoa hizo vitu. Lakini magonjwa ya kawaida, hii dawa inaenda kukuponyesha. Mwenyezi Mungu ameibariki sana. Na ndio unaona hakawezi kakang'olewa, lazima kawe nyumbani haka. Lazima kawe hapo nyumbani kwa sababu ya matibabu. Ni dawa moja powerful na ni ka special sana. Hako unaona. Na hapa ndio ninakuja tena ninawaambia dawa zipo, dawa ya ugonjwa haina yoyote iko, Mwenyezi Mungu ametupatia. Tunakunywa dawa na tunajiombea dua. Dua pia ni dawa. Dawa yoyote haufai kukunywa bila kuisomea dua na bila kufanya dua. Na utapona na mle.